In the meantime, the opposition, that is Azimio, says it doesn't have confidence that any institution or courts can protect Kenyans against the finance bill and has promised to announce a new raft of measures to deal with the finance bill if indeed it is adopted by the National Assembly.
A contentious bill, a disgruntled opposition, and an adamant government. A showdown looms in parliament. The opposition says it will do what it takes to defeat the Finance Bill 2023.
Mwezi wa June, leo ni tarehe 4, by 30th of June lazima pesa za kuendesha serikali ya Jamhuri ya Kenya ziwe zimepatikana. Lakini sisi tuamini kwamba jambo hili lina uzito mkubwa sana, na jambo hili limepelekwa tayari kwa mahakama ya wananchi.
Kalonzo Musyoka says Azimio will go to the people to counter the tyranny of numbers expected to be used by the Kenya Kwanza government to bulldoze the finance bill through parliament.
Ni lazima mambo haya yajulikane wazi kwamba ni ya wananchi wa Kenya. Therefore, I don't trust anyone on this matter. I trust the sound judgment of the Kenyan people. Na mutasikia tukizungumza tukiendelea mbele juu ya swala hili. Lisionekane kama it's a small thing.
Maneno ya taxes, tafadhali, ile kitu inaumiza wananchi sana, hiyo pia ni muhimu iangaliwe. Tunaelewana? Because life has become tough everywhere, not only in Kenya, but all over the world. Life has become tough, and it is high time governments started looking at ways on how to help their people. Kwa hivyo hiyo najua Mheshimiwa Kalonzo ile direction atatupatia, sisi tutafuata hiyo.
The finance bill proposes a raft of interventions to the economic downturn, but it is the housing levy that has provided fodder for the ensuing debate.
Mimi ningeomba Mheshimiwa Mawathe pamoja na members of parliament, maana hii finance bill haitakuja pale Senate, itaenda parliament. Ikifika pale muikatae yote.
Nataka kuuliza, je, hii 3% mnaambiwa mkatwe ya nyumba, na wewe una nyumba yako binafsi inakwenda wapi? Sisi kama wanaazimio tumeikataa na tutaikataa na tutajipanga.
The National Assembly will resume sittings on 5th June, and the debate on the finance bill is expected to be a key highlight in the proceedings. Kamchimenza for Sunday Express.